Mbona unaninunia? Kama kuna mahali nimekuudhi, naomba tuyaongee yaishe, mke wangu.
Yaani wewe ni wa kunisaliti. Imekuwaje umeenda kumwambia mama yako kwamba mimi ni mjamzito? Na tulikubaliana kabisa. Mimi si nilikwambia sipendi kabisa mtu ajue. Kwa nini sasa umeenda kuambia?
Unajua nini? Unajua yaani hata sijui nisemeje, lakini mama alinibana sana nikashindwa kusema uongo.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kila kitu mama yako, mama yako. Hili jambo lilikuwa ni kati yetu mimi na wewe. Imekuwaje umeenda kumwambia tena mama yako? Kila kitu ni ndugu zako. Kwa kweli inabidi ufanye uamuzi kama mwanaume humu ndani. Nimeshachoka. Nimeona umeshindwa kusimama kama mwanaume humu ndani. Sasa chagua mimi au mama yako na dada yako. Mimi niende nyumbani nikapumzike mpaka pale nitakapojifungua. Kama wazazi wako wataendelea kuishi hapa. Siwezi kuendelea kuishi nao nyumba moja. Hii ni hatari kwangu. Lucas, naongea na wewe. Mbona hujibu chochote?
Sina cha kujibu kwa sasa hivi, naomba unipe muda. Ila swala la kwenda kwenu hilo sikubaliani nalo kabisa.
Ah, una cha kujibu kwa sababu nimemgusa mama yako na dada yako. Kwani unashindwa kuamua nini? Si waambie waondoke. Mimi nataka kuishi kwenye nyumba yangu kwa amani. Kama vipi waambie waondoke? Kwani unaogopa? Naona umekaa zako mwenyewe umetulia, wapata chai mwenyewe. Haya, yanayoongelewa huko ukumbini unayajua? Yaani ungejua hiyo chai hata isingekushuka. Umeanza na wewe, kuna nini tena? Sio nimeanza mama, yani namaliza. Navyokwambia huyo mke wa mwanao nimekuta namgombeza mwanao huko sebuleni, yani aibu naona mimi. Yani mtoto wako, yani nakwambia hana kauli. Anagombezwa, sema sijasikia maneno vizuri, lakini nimesikia yani sisi tunatakiwa tuondoke hapa. Upo? Eh? Ha. Ngoja kwanza ninyanyuke hapa niende huko. Maana hey, si asubiri azae wa kwake. Aone uchungu wa mtoto, mpuuzi huyu. Mama, una nini lakini jamani? Kukwambia tu unataka uruke. Msubiri kwanza mwanao aende kazini. Ndio utamfuata huyo bibie. Kwanza mimi hapa saizi nataka nitoke. Nimechoka kukaa ndani kama utumbo jamani. Aka kuja nikaangaza angaza na mimi macho. Yaani sio kuruka, nataka nipae kabisa. Ananinyanyasia mtoto wangu. Subiri azae wa kwake na yeye. Anajua uchungu wa mtoto huyu. Mshenzi kabisa. Mama, huyo mwanao hata sio mtoto. Sema ni ujinga tu umemjaa. Anashindwa kuchukua maamuzi kama mwanaume humu ndani. Ndio maana ananyanyasika. Shauri yake. Yeye anajikuta amependa sana. Ha. Bwana mimi namjua mwanangu. Mwanangu ni mpole sana, ana mambo mengi. Huyu mwanamke kwanza atakuwa amemloga, si bure huyu. Huyu mwanamke ni mchawi. Sawa mama, ngoja mimi nitoke nikazurure zurure wana huko mtaani. Maana jamani, kukaa ndani nako aka. Sawa, lakini kwa makini. Kumbuka wewe ni mke wa mtu. Usifanye mambo ya kipuuzi. Ehe, wewe. Mbona unanigombezea mtoto? Mwanangu kafanya nini? Mtoto? Mtoto yupi mama? Ina maana unielewi au? Kwa nini unanigombezea mwanangu? Eh? Nasikia makelele, niko jikoni. Kuna nini? Mbona unampigia kelele mtoto wangu? Ah, mama, ni mambo yangu mimi na mume wangu. Haya kuhusu haya. Halafu wewe unafikiri Mwanangu anaweza kanifukuza kwenye nyumba. Yaani siku ukisikia mwanangu amenitamkia kunifukuza kwenye nyumba, sijui itakuwaje. Hawezi kamwe, abadani. Umesikia wewe? Akili kichwani mwako. Ongea uongeavyo, lakini mwanangu hawezi kunifukuza. Lakini mama, Lucas ni mume wangu na tuna haki ya kuzungumza mambo yetu kwa sababu tuko nyumbani kwetu. Na hata tukipishana kidogo tunapatana. Mimi sijui haya yote yametoka wapi. Na sikuelewi kabisa. Hivi wewe mbona unang'ang'ania sana hapa? Huna mahali pa kwenda, si una kwenu wewe? Nenda kwenu. Lucas ni mume wangu. Huna mahali pa kwenda eh?